Ni katika mazishi ya watu 16 walioangamia kufuatia ajali ya barabarani na ambao wamezikwa Mahanga, kaunti ya Vihiga, ambapo vinara wa NASA walitoa hakikisho kwa wafuasi wao kuwa safari ya Canaan ingalipo.
Na sisi tunasimama na ndugu yetu Raila Amolo Odinga kwa sababu kile ana represent ni haki za Wakenya wote.
Nina hakika tunaenda Canaan, na ziara ya Canaan iko. Tunasimama genge ya mto Jordan na parapanda Italia, na tutavuka, tutapita Jericho mpaka Jerusalem.
Viongozi hao wakisema kuwa wameafikia kuendelea na mikakati hiyo baada ya kupuuzwa na rais, ambao walituma wajumbe mbalimbali wakiwemo mabalozi, viongozi wa kidini na wafanyabiashara kuwashawishi kutoapishwa, na wakahiari ili kutoa nafasi ya mazungumzo.
Lakini sasa tangu wafanye hiyo, tunaona Uhuru bado anajigamba tu. Yeye anafikiri ya kwamba hii maneno itapoa. Nafikiri hasira ya wananchi itapoa, sio?
Na mimi naomba wakuu wa kanisa, kwa sababu wanapenda kusema kwamba we want peace, we want peace. How can you have peace if there is no justice?
Hivyo basi,
Kwa hivyo kesho ile kamati ya andalizi ya mambo yoyote yetu pamoja na hiyo ya kufanya swearing in itatoa ratiba kamili vile tutafanya.
Raila akipuuza kauli ya mwanasheria mkuu kwa kuapishwa ni uhaini,
Mimi nilikuwa nimeshashtakiwa na treason, Giza hajashtakiwa na treason, sio? Na hukumu yake ni kifo. Lakini mimi nimesema kiwa kama kifo ndio Wakenya mpaka wafanye ifanyike Kenya hii ili Wakenya wawe na uhuru ya uchaguzi, tuko tayari kulipa.
akisema kuwa sava zaonyesha kuwa alishinda katika uchaguzi wa Agosti 8.
The court did not nullify the results of 8th of August elections. Sawa sawa. Kwa hivyo tuko na matokeo. Kwa hivyo tukisema tunakwenda kuapishwa, hatuvunji sheria.
Viongozi wa NASA wakisema kuwa punda amechoka na hakuna litakalosimama kati yao na Canaan. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, Vihiga.